إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. واعلموا رحمكم الله أن التغيير سنة الله في الكون. قال سبحانه وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما لهم من دونه من وال. أيها المسلمون، enyi Waislamu waja wa Allah, ninakuhusieni pia nausia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na fahamuni ya kwamba mabadiliko ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu. Mabadiliko ya kutoka hali kwenda hali nyingine ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi yale walionayo watu katika neema walizonazo na kheri walizonazo na baraka walizonazo, maisha mazuri, afya na kila kinachopendeza katika maisha ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi yale walionayo wanadamu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe watakapobadilisha yale yaliyo katika nafsi zao. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika hii aya neno la taghyir, neno la mabadiliko amelitaja mara mbili. Mara ya kwanza neno hili amelinasibisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, akasema inna Allah la yughayyiru, hakika Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi. Mabadiliko yanayotoka kwa Allah azza wa jalla ni al-izz, kuwatoa watu katika heshima na nguvu walionayo kuwapeleka kwenye udhalili, kuwatoa watu katika maisha mazuri na kuwapeleka watu katika maisha magumu ya tabu.
Kuwatoa watu katika furaha walionayo, kuwaingiza watu katika huzuni, kuwatoa watu katika nguvu na utukufu walionao, wapeleka kwenye unyonge na udhaifu. Haya mabadiliko yako katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hakuna anayeweza kumpa mwingine izza, wala hakuna mwingine anayeweza kumpatia mwenzake chochote katika vitu ambavyo viko katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-izzi wat-tamkin wan-nasr wat-ta'yid, hivi katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza kumpa mwenzie. Sasa Allah ndiyo mwenye kuyasimamia haya mabadiliko. Hatoi hali hii walionayo watu watakaokuwa katika maisha bora, watakaokuwa katika maisha yenye heshima, watakaokuwa katika maisha yenye nguvu, wakawa ni watu wenye kuzungumzwa kwa kheri, wakawa ni watu wenye heshima, wakawa ni watu ambao jamii zinawatambua kwa wema wao. Hizi hali Allah hazibadilishi. Akasema Allah tabaraka wa taala sehemu ya pili ya mabadiliko ambayo iko kwa mwanadamu, na akaifanya sehemu hii ya pili kuwa ndiyo sharti litakalobadilisha hali ya kwanza, kuitoa katika hali hiyo na kuipeleka katika hali ya pili. Akasema Allah tabaraka wa taala, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu watakapokuwa wamebadilisha walionayo katika nafsi zao. Walikuwa watu katika imani iliyokuwa sahihi, wakaishi maisha mazuri, wakaishi kwa amani, wakaishi kwa mapenzi. Walipobadilisha itikadi yao na imani walionayo, maisha yao yakabadilika, wakaishi kwa unyama, wakaishi kwa dhulma, wakaishi kwa magomvi na wakaishi kwa taabu. Ni wao ndio waliopelekea hayo mabadiliko ya hali na sio Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah amefanya wao wabakie katika heshima, lakini wao wakaikataa heshima. Watu wanatakiwa waishi katika maisha ya imani, wao wakaikataa imani. Watu wakatakiwa waishi katika sunna, wao wakazikataa sunna. Hakuna kitakachofuatia ila itakuwa ni tabu na mabadiliko ya maisha mabaya kwao. Ameeleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba akiwaelezea masahaba zake mambo ambayo wao hawakuyaishi, maana yake hawakuwa nayo katika Uislamu, ni hali walikuwa nazo kabla ya Uislamu za tabu na dhiki, kuuliwa, kuadhibiwa, kunyanyaswa, kuonewa, kudhulumiwa. Uislamu ukaja, wakaukubali Uislamu, wakaupokea Uislamu. Zile hali zikaenda zinatoweka moja baada ya nyingine, zikaenda zinatoweka mpaka zikaisha, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kunna adhilla, tulikuwa wanyonge, maana yake kabla al-Islam. Fa'azzana Allah bil-Islam, Allah akatupa nguvu, akatupa heshima kwa Uislamu. Fa idha ibtaghayna al-izzata fi ghayrihi, tukitafuta heshima nje ya Uislamu, adhallana Allah, atatudhalilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu walipokuwa hawana dini waliishi maisha ya kinyama, waliishi maisha ya dhulma. Walipokuja wale watu wakabadilika kuingia kwenye dini, maisha yao yakabadilika, wakawa ni watu wenye heshima. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam Anawaambia masahaba zake hali ambayo watakuja kuikuta. Yushaku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Wanasema wanachuoni neno yushak ni katika af'alu al-muqaraba, yani katika lugha ya Kiarabu ni vitendo vinavyoonyesha wepesi wa kukurubia kitu, hali ya haraka kutokea kitu. Wasema kada fulani, alikurubia mno kuwa katika kitu fulani, kuwa katika hali fulani. Sasa muda si mrefu, hivi karibuni inachelea kwamba wataitana mataifa ya makafiri kuwashambulieni. Yushaku an tadaa alaykumul umam, inachelea muda si mrefu wataitana mataifa ya makafiri kukushambulieni ninyi Waislamu. Kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, kama wanavyoitana walaji kwenye lile sahani kubwa ya chakula. Wanasema ahlul ilmi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameonyesha katika hii hadithi, katika sehemu ya kwanza, kwamba hawa makafiri ambao sio wamoja, hiyo ndo asili yao. Makafiri sio wamoja, hawapendani na wala hawahurumiani, hiyo ni desturi yao. Lakini hawa watu ambao Mtume akawaita kwa jina la umam, ambao ni jamu ya neno umma, wataungana na watashirikiana kwa lengo la kumshambulia Muislamu na kwa lengo la kuushambulia Uislamu. Wataungana, wataitana, huyu atamwita mwenzie na huyu atamwita mwenzie na huyu atamwita mwenzie, pamoja na kwamba si wamoja, lakini katika jambo la kuushambulia Uislamu na kumshambulia Muislamu hawa wataungana. Kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, kama wanavyoitana walaji kwenye sahani kubwa ya chakula. Faqala qailu, mmoja katika masahaba akasema, aw min qillati nahnu yawmaidhin, ewe Mtume wa Allah, hawa jamaa makafiri waitane kutushambulia sisi, itakuwa ni hali ya uchache tutakaokuwa nayo zama hizo? Kwa sababu yeye anavyoiona hali ya Uislamu sio hali waliokuwa nayo kwenye ukafiri. Kule kweli walikuwa wanyonge, mwenye nguvu anamdhulumu mnyonge, kabila linapiga kabila lingine, hakuna sababu za msingi. Lakini baada ya watu kuingia katika Uislamu, watu wamekuwa na izza, watu wamekuwa na heshima, watu wamekuwa na nguvu, makafiri wanawaogopa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani hali ya Waislamu juu ya makafiri, la antum ashaddu rahbatan fi sudurikum min Allah, nyinyi Waislamu nyinyi mnatisha kwenye vifua vya makafiri, wanakuogopeni kuliko wanavyomwogopa Allah waumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wakisikia Waislamu wananyanyua mikono. Sasa kama hali imefikia hali kwamba makafiri wanawaogopa Waislamu na makafiri wanauogopa Uislamu, alafu Mtume wasema kwamba wataitana kutushambulia sisi na kuushambulia Uislamu wetu kama walaji wanavyoitana kwenye sahani ya chakula, hii hali itakuwaje? Hii tutakuwa wachache sana. Dhana ya sahaba ni kwamba yeye anafikiria masala ya nguvu, masala ya heshima yanapatikana na kathura na yanakosekana kwa kuwa na kathura. Ili muwe na nguvu muwe wengi, ili muwe na sauti muwe wengi, ili muwe na mshikamano muwe wengi. Mkiwa wachache hamuwezi. Hii ndio dhana ya huyu sahaba na ndiyo dhana ya watu wengi katika maisha yetu ya leo. Mtume akamwambia, bal antum yawma idhin kathir, bali nyinyi zama hizo mtakuwa wengi.
Mtakuwa ni wengi, sio wachache kama mlivyo sasa hivi, mtakuwa wengi. Walakinakum ghuthaun ka ghutha'u sayl, lakini nyinyi huo wingi wenu mtakaokuwa nao ni wingi kama vile watakataka zinazochukuliwa na maji ya mvua kwenye mifereji zinapopelekwa. Wingi usiokuwa na thamani, wingi usiokuwa na kheri, wingi usiokuwa na baraka. Kwa mtakuwa wengi nyie, hamtakuwa wachache, lakini wingi wenu kaguthaa usayl, ni kama wingi wa takataka zinazopelekwa na mifereji ya maji ya mvua. Hii ni hali tunaishi nayo sisi, hali ya ghuthaia. Manake Muislamu huyu anayezungumzwa na Mtume ni Muislamu jina lake Abu Bakrin, lakini hajui chochote katika dini yake. Maisha yake na maisha ya kafiri yastawiyani mathalan, yanafanana, huwezi kuyatoa tofauti, na hataki mwenyewe kujitofautisha kwa sababu jamii itamnyoshea kidole akijitofautisha. Hataki mtu kunasibika na Uislamu, bali anauona Uislamu unamrudisha nyuma. Kwa hiyo hayuko tayari yeye kuinasibisha nafsi yake na Uislamu mahala panapohitaji atambulike kuwa ni Muislamu. Kwa hiyo watu watakuwa na hali ya ghuthaia, hali ya kutokuwa na thamani katika dini yao, hali ya kutokuijua dini yao. Kitakachofuatia, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wala yunzi'anna Allahu min sudurikum almahabata minkum, Allah ataondoa katika vifua vya maadui zenu heshima yenu. Na nazu ni kuchomoa, itaondoka kabisa. Wala yunzi'anna Allahu, Allah ataichomoa min suduri aduwikum almahabata minkum, kwenye vifua vya maadui zenu heshima yenu. Hamtakuwa mnaheshimika pale mtakapokuwa na hali ya wingi huo wa ghuthaia, wingi usiokuwa na thamani, wingi wa watu wasiotaka dini, wasiojua dini, wasiokuwa na thamani ya dini. Kitakachofuatia sasa baada ya Allah kuondoa heshima zenu kwa maadui zenu, wala yukdhifanna Allahu fi qulubikum alwahn, Allah ataingiza ndani ya nyoyo zenu wahan. Qalu mal wahnu ya Rasul Allah, masahaba wakauliza wahn ni kitu gani Mtume? Qala, Mtume akawaambia hubu dunia. Wahan, ninyi mtakuwa na mapenzi makubwa ya dunia, mko tayari kwa lolote kwa sababu ya kutengeneza dunia yenu, mko tayari kufanya chochote ni damu dunia yenu iwakalie sawa. Kwa hiyo kwanza Allah atakuingizieni wahan, mtakuwa ni watu mna mapenzi ya maisha ya dunia, mnaipenda dunia kupita kiasi, mnayapenda maisha kupita kiasi. Halafu wa karahiyatul maut, mtachukia kufa. Habari zote zizungumzwe, lakini kifo kisizungumzwe, linalokupelekea wewe utapoteza uhai wako, utapoteza mali yako, utapoteza nafasi yako. Hili halina nafasi, kwa sababu mtakuwa mmeshughulika kuimarisha dunia. Mkiimarisha dunia mtaipenda, mkiipenda hamtopenda kuiacha. Mtakuwa tayari chochote kifanyike, lakini dunia yenu ibakie. Haya ni mabadiliko ambayo jamii inaishi. Ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko hai duniani, hajaondoka. Sisi tunayaishi leo. Ukitaka ugomvi na familia, washauri mtoto tumpeleke akasome dini. Ukitaka ugomvi na familia, toa ushauri wa mdogo wako akasome dini. Ukitaka ugomvi katika familia, Liache jambo la kidunia uelekee jambo la dini. Utagundua familia yangu kumbe ni maadui wa dini. Sasa haya mabadiliko haya mwisho wake ni kutupeleka sisi motoni. Ni mabadiliko mabaya, hayataishia kwenye udhalili wa hapa duniani, bali yatatupelekea kupata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitajika sisi kuidiriki hali kabla haijatutokea, na kuidiriki hali tukairekebisha baada ya kuwa imetutokea, ili tuondoke katika dunia tukiwa salama mbele ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, mabadiliko ni jambo linahitajika kwenye maisha ya mwanadamu. Huwezi kubadilika kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine, lazima uchukue sababu, uchukue jitihada na ujitume. Tulishakosea zamani tukaishi kwa mazoea. Tulishakosea zamani wazazi wakapoteza dira ya kulea watoto, lakini watoto tumekuwa sio watoto tena, tumekuwa na sisi tuna watoto. Tunahitaji tubadilike ili Allah subhanahu wa ta'ala atubadilishie, aweze kutubadilishia tulionayo sisi katika hali yoyote ulionayo wewe. Kuna hali ya kijumla na kuna hali ya khas, ya fardi, kila mmoja inamhusu mwenyewe. Hiyo ulionayo wewe haiwezi kubadilika kutoka kwenye sura kwenda kwenye sura nyingine mpaka wewe ubadilike. Hili ni jambo la kimaisha. Hata ukiwa katika biashara, wewe ukawa ni mtu unachelewa kuingia kazini, mzembe, hujitumi, hauwezi kupiga hatua. Ukibadilika, ukaamka mapema, ukajituma, ukafanya jitihada, utabadilika. Na ni hivyo hivyo katika dini. Mabadiliko hayaji mpaka wewe ubadilike. Tuna haja sisi ya kubadilika ili tuweze kuisimamia hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mabadiliko yataanzia kwetu, wala mabadiliko hayatakiwi kuanzia kwenye familia zetu. Mabadiliko yataanzia kwetu, wala mabadiliko hayatakiwi kuanzia kwenye serikali yetu. Mabadiliko yataanzia kwetu, wala mabadiliko hayawezi kwenda kuanzia kwenye watu wa mitaani kwetu na majirani zetu. Mabadiliko yanaanzia kwetu. Ibda binafsika, jianzie wewe mwenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah anatuambia enyi mlioamini, qu anfusakum, okoweni nafsi zenu. Amekuanzia wewe mwenyewe, jiokoe wewe kabla ya mke, kabla ya mtoto, kabla ya familia, kabla ya majirani, kabla ya watu. Wewe anza mwenyewe. Qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na familia zenu. Kwa lazima tuanze sisi, tubadilike, tumuombe Allah msamaha na turejee kwake, tutubie kwake na tujitume kuingia katika dini miguu miwili. Tusisikilizie, tuingie kwenye dini, tuipende dini, tuithamini dini, tuinusuru dini kwa nguvu zetu, kwa mali zetu, kwa wakati wetu, na Allah tabaraka wa taala atayasimamia maisha yetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna.